Sitaki. Sasa ili kumuosha mtoto huwa haiumi. Mama akasema haiumi, mzee Peter hebu nichome mimi hapa. Mzee Peter kuja mwenzake alikuwa anaigiza. Mzee Peter kwenda akamchoma, huyu akaruka. Ai, mzee Peter unanichoma. Salome akasema unaona? Mtoto akapata nguvu akakimbia kabisa. Sasa badala ya kuchoma choma watoto hivi, hii ni malaria tu. Hayo ndio magonjwa wanaishiaga kuugua watu wa Mungu, malaria, mafua, kichwa cha mawazo, sijui na nini. Lakini watenda dhambi wanakwenda mbali kuliko hapa. Wanavuka penye malaria, wanakwenda kwenye kansa, kiharusi. Zamani inawezekana ulikuwa kiharusi, lakini ndio maana uko hapa. Wewe umetoka kule uko kwenye kambi ya Waebrania. Wewe umeshahama huko kwenye kambi ya Waebrania. Wale wenzetu wanaugua kiharusi wanakwenda mbali ya malaria, moyo unahama, unavimba, unakimbilia kushoto. Hayo ni magonjwa ya Misri ambayo Mungu aliapa hataweka juu yetu. Haleluya! Haleluya! Hujanielewa? Sisi tunaishiaga malaria, lakini wale walio nje mpaka hii wanakwenda mbali zaidi hapo. Sema amen. Sema amen. Baba mfalme wa rehema Helgibo akaapa, sintoweka magonjwa ya Wamisri juu yenu. Na akaongezea kama pilipili au sijui nini, akaongezea akasema, kwa maana mimi sio tu Mungu wa kuabudiwa, sio Mungu wa kutolewa sadaka tu, ni Mungu nikuponyaye. Haleluya! Haleluya! Mimi nasema ndugu yangu, kwa nini tusiungane pamoja kumng'ang'ania huyu Mungu wa Biblia? Kwa nini tusiungane pamoja kumng'ang'ania Mungu wa Injili anayesema kamwe sisi hatuwezi kwenda India Apollo, hatuwezi kuugua magonjwa ya pingili kupingana za mgongo kamwe, kama tuko katika njia sahihi ya Mungu na wenye imani, hatuwezi kuugua magonjwa ya pingili kupingana zenyewe, maana tunaye Mungu atuponyaye. Ndio, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwani tusiungane na Mungu huyu anayetusaidia pingili zipingane zenyewe? Tukaanza kutembea na makaratasi barabarani, jamani tuchangisheni, inatakiwa milioni 30 ya kwenda India. Mbona unaugua wewe unachangisha sisi, unapata mambo makashfa juu, huko hutafika. Lakini lingine Mungu analosema, anasema nitakutangulia. Nitakutangulia. Ukifanya agano na mimi kule uendako nitakutangulia. Yaani Mungu mwenye utajiri wa bahari ya Hindi, Mungu mwenye utajiri wa nyota za anga, amejirahisisha, amekuwa mnyenyekevu kwa njia ya msalaba, akautoa mwili ndani ya Bikira Maria, akaja akakaa kwetu kwa Roho Mtakatifu. Anasema atatutangulia. Ni wewe kumkumbusha kila asubuhi, Baba, moyo wangu umeelekezwa kwenda Ifakara, naomba unitangulie kama ulivyoahidi. Na Bwana anasema kamwe mimi si binadamu niseme kisha nijute. Narudia, Mungu anasema Mimi si binadamu niseme alafu nijute kwamba hivi kwa nini nilisema. Akisema jambo Mungu si mtu hata ajute. Nisiende hapo, niende hapa moja kwa moja. Hapo pataondoa kidogo. Hapo moja moja anasema, na kamwe sintamwambia Daudi Israeli uongo, kamwe. Kwa maana mimi ndiye Mungu ninayezungumza mambo ya mwisho kana kwamba nazungumzia mambo ya mwanzo, na utamka mwisho kana kwamba nimetamka mwanzo. Sintosema uongo wala sintojuta. Neno langu hilo ninalifuata nipate kulitimiza. Anasema kitabu cha Isaya, mama baby sijatunga, imo kitabu cha Isaya. Anasema neno langu loahidi ninyi ninalifuata ili nipate kulitimiza. Yaani analilinda kuhakikisha linatimia, ya kwamba tutapanga mipango itapangika kwetu, hakuna kudumaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Hata kiroho. We sema amen. Asante ndugu yangu, asante sana. Frequency haitahama, itarudi pale pale. Sema amen. Sema amen. Ndio maana asubuhi ya leo kwa Utatu Mtakatifu nimeandaa karamu. Nikasema njooni wana wa Mungu, tuje kula pamoja nyumbani kwa Bwana. Kumejaa maanjumatu ya kiroho, kumejaa maji ya kiroho. Njooni wenye kiu mpate kunywa maji ya uzima, ili msiwe na kiu tena, maana Yesu alikufa kwa ajili yetu. Simba wa Yuda anasimama upande wa kanisa kama sawa. Sema sawa sawa. Sema amen. Yesu namba moja, moja. Yesu, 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 Niseme hayo ya msingi, ujue kwamba leo hapa uko muujiza wako. Mungu atawabarikini sana. Yaani kadiri ambao unazidi kuishi pamoja na Yesu hivi, tutazidi kwenda mbele zaidi katika nyanja zote kama binadamu, kwa akili, kwa hekima, kwa maadili, kwa imani na kwa mtazamo wetu kuhusu maisha, hautakuwa sawa sawa na wengine. Sema amen. Sema amen. Sema asante Yesu kunileta nyumbani kwako. Nitawatangulia. Bwana anasema nitawatangulia, na kila mtu anayewaona nyinyi moyo wake utahama. Sijatunga, wewe ndio kasoma pale Kutoka 21. Na miguu yake itagongana. Anasema katika kitabu cha Joshua, Waamori na Wayebusi, yale mataifa 9, waliposikia habari ya Joshua, nguvu zao zikawaacha. Nimewahi kuhubiri hapa na kukumbusha, nguvu zao zikawaacha. Walikuwa na nguvu, lakini waliposikia habari ya Joshua, matendo aliyowatendea mataifa mengine ng'ambo ya Jordan, nguvu zao zikawaacha na mioyo yao ikayeyuka kwa ajili ya Wayahudi. Nyota yao ilikuwa na afya, imesimama juu ya maagano ya Mungu, juu ya mpango wa Mungu kuhusu taifa lao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana Jumanne ijayo tunakwenda kuadhimisha Christmas. Hata kama wanasema wengine, oh, Yesu hakuzaliwa tarehe 25, haituzurishi mbele za Bwana. Wanaoabudu Jumamosi, anasema Paulo katika Warumi, wanaabudu katika Bwana. Jumapili wanaabudu katika Bwana. Bora mtu anatenda jambo kwa ajili kwa utukufu wa Mungu, muache atende. Na maandiko yanasema chochote mtakachokubaliana ninyi kwa ajili ya Mungu, Mungu anakiheshimu. Katika Warumi Paulo ameandika, mkikubaliana jambo kwa ajili ya Mungu, Mungu aliheshimu. Wakristo dunia nzima tumekubaliana tarehe 25 ndio Christmas. Wewe unaanza sijui ilikuwa siku ya Warumi, si siku ya hiyo ya Warumi, si hatujui. Sisi hatuabudu kwa maana ya Warumi, sisi tunaabudu kwa maana tunaazimisha siku Yesu aliozaliwa basi. Sijui ilikuwa ya miungu, sijui ya miungu ya wapi, sijui miungu ya Waamori, sijui miungu ya Wayunani. Usisumbue. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikutaka nijue habari ya mambo mengi sana, maana Wayunani wanatafuta hekima, Wayahudi ishara, sisi tunamhubiri Kristo. Wayunani wanataka hekima, sijui nini, sijui ilikwendaga, sijui ilikuwaga. Hayo mambo ya hekima, hekima ya miaka na matarehe ya Biblia hayatuokoi. Kinachotuokoa ni injili ya Kristo aliye hai. Sasa sisi Jumanne ijayo dunia nzima wa Kristo wanaazimisha sikukuu ya kuzaliwa Masia. La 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 li la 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 pilau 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 tupa. Sema amen. Tarehe ambayo maandiko yanasema tarehe hiyo ndio ambayo malaika Gabrieli alitumwa kijijini Nazareti kwa mwanamke Bikira Maria. Mariamu akiwa anaosha vyombo akasikia salamu. Maandiko yanasema akasema salamu hii ni ya namna gani? Kumbe kuna salamu za namna gani na kuna salamu za namna ipi? Hii ilikuwa ni salamu ya namna gani? Watashindana, watashinda ni salamu ya namna gani? Tapanga mipango ni salamu ya namna gani? Katika jina la Yesu aliye hai.
Mariamu akasema salamu hii ni salamu ya namna gani? Katika jina la Yesu aliye hai, sema amen. Sema amen. Sema amen. Maana yake ilikuwa na utifutifu, ilikuwa na mafuta ndani, ilikuwa na utashi ndani, ikatikisa moyo mpaka nafsi. Mariamu akasema salamu hii ni ya namna gani? Wakati moja, sikiza blaza, mimi nashukuru Mungu nimeona mengi ndani ya makanisa yetu ya kiroho. Mwaka, kama watu mlikuwa miaka hiyo mtakumbuka. Mwaka 93, 92, 93, mikutano ya Big November pale Jangwani ndio ilikuwa inatamba. Big November inatikisa nchi. Wanakuja kina Lloyd Daman, kina GG wale wa Kenya. Mimi niko nahubiri injili hapa. Walikuwa vijana moja wanajiita Messengers Band. Kina Samson walikuwa wanaimba, wanapiga kwasa kwasa. Chiki chiki chiki. Wamekufukuzwa mara tatu pale jukwani, toka nyinyi hamjaokoka. Leo hii kila kanisa linacheza kwasa kwasa. Kama unakumbuka, walikuwa wanacheza, wanacheza, wananengua kina Samson wale na kina Ingi, walifukuzwa Jangwani, tokeni hamjaokoka. Wanataka zile kwaya ndio zinaimba ndio za kiroho. Yesu anakuja, hey, huyu alifanya nini? Alikufa ghafla. Huyu alifanya, aligongwa na gari. Zile kwaya. Leo hii kila kanisa wananengua. Mpaka Katoliki wananengua, mpaka Pentecost wananengua. Nataka twende pamoja uone ambavyo tunakuwa watu wa ajabu. Wakaja wa Nigeria, wanajiita Winners, kanisa la wa Nigeria. Wakawa wanasalimiana shalom. Ilikuwa kila kanisa la Kipentekoste ukisalimia shalom unafukuzwa kanisani. Imani ngeni. Imani ngeni. Leo hii kila kanisa shalom. Miaka ile salamu ya shalom ilikuwa ni salamu yani ya wakengeufu. Leo hii kila kanisa shalom. Wakati mimi ninaanza kauli mbiu hii, watashinda watashinda, wakasema anashindana nani sasa? Anashindana nani? Watashinda watashinda. Kwa mwenzao mimi ni mbunifu, kuna kaandiko Mungu amenipa nimekapindisha hivi kakatokea watashinda watashinda. Sasa hivi wamegundua. Sasa ili isionekane nikiri mimi, wanasema kale kaandiko. Yeremia 2 inasema watashinda na watashinda. Ili isionekane ni mimi nimesema. Lakini kwa mwenzao Mungu alisema na mimi watashindana, nimekuweka kama mji wenye boma juu.